Watoto na heshimu waendelee kupendana, na ndimo naona watoto wangu wako hapa wanampenda Daniel, utafikiri yamezaliwa tumbo moja. Nimekuita Kanumba kwa sababu si ya kwamba Msukuma lina ya kwigimbeja. Kanumba ni kweli Kanumba. Nikitamka hilo, mimi ndio niliyokabidhiwa mikoba yote ya Kanumba. Alipofariki Kanumba nilikabidhiwa siku ya kilio, siku ya Isabingura wanasema Wasukuma. Nilipewa masilaha yote ya baba. Nikaambiwa mimi ndio kiongozi wa ukoo wa Kanumba, mbele ya dada zangu, mbele ya ndugu zangu, mbele ya kaka zangu, mbele ya baba zangu wakubwa. Kwenye ukoo wa Kanumba mimi ndio kiongozi. Yote mapochopocho sijui matunguli, mimi ndio niliyekabidhiwa. Nikiwa nimekaa kwenye kiti cha nzure, nikiwa nimeweka mkuki lipo baba ilikuwa analiita ishotoro. Ishotoro lilikuwa linaua Wamasai. Maana wakati walikuwa wanagombana Wasukuma na Wamasai, liko kule. Niarudia kwamba ukitaka kutambika usidanganywe na mtoto mwenzio kwamba ukatambikie. Kama una shida ya kutambika unione mimi kwenye ukoo huo wa Kanumba, ndio nitakuongoza, au kwa baba yenu wakubwa wapo wengine, yupo kama Eliasi, yupo Gideoni. Usidanganywe na mtoto mwenzio amepata kiherehere, au umempa kanini, umemchinjia kuku, au anataka akuibia kahela kwako, ndio sasa anajidanganya kwamba ana uwezo. Usikubali. Babu yako alikuwa Manju, alichozikiwa pale au alichochanjwa kwenye mwili wake huwezi ukajua, sio wa kumkimbilia ovyo. Babu yako mpaka asikie matamshi ya wakubwa wake au ya watoto wake. Kama umenikosea, nikisema nimekushika kama hivi, nimekusamehe Kanumba, basi na kweli atakusamehe. Sio ukimbie mimi umeniuzi, alafu ukambie wewe ukatambike. Ina maana unazidi kumuuzi zaidi na zaidi. Uzingatie hayo. Ukikosea kwa mzazi, njoo kwa mzazi. Hata kwa mama yako ukimkosea, kuna ndugu zake kula waliowekwa wakubwa, kamuulize mama, mimi nimekosea, nifanye nini? Atakuonyesha. Ile la Kanumba na liwe la kweli, na ukajitangaza wewe ni Kanumba, wala usione haya wala aibu, kwa sababu nimekupa mimi ndio nayolinda ukoo wa Kanumba na usanii. Ndio maana kila mtu mnakuwa wasini, kwa sababu ni asili. Babu yenu alikuwa Manju, babu yenu alikuwa anacheza hata wajao anapiga usiku wa manane, anakuja wengine wamesha toka mapengo. Kwa hiyo mwisho akasema kwamba labda kweli ni Kanumba wa Barogi. Kwa hali hiyo mlishike hilo, uzingatie hayo, usije ukadanganywa, na uelewe nikiwa duniani, elewa kwamba baba yupo. Nikiwa sipo duniani, nenda kahiji kwenye kaburi, baba, nakuja kuhiji hivi na hivi. Nyinyi ndio mtakuwa viongozi, mtachagua nyinyi, lakini usije ukasubutu kuanza kushindana na mzazi wako. Muwe kama sisi. Sisi tulikuwa tunapigwa wakubwa hivi, lakini baba au mama namwangukia. Mimi na uzee nilikuwa napigwa na mama, napigwa na baba, lakini sijaweza kumrudishia. Uyashike hayo mwanangu. Asante sana.
Asante sana.
Nitakaa kwa kweli
Huyu Daniel Charles Kanumba ni mdogo wangu. Mimi ndo leo kafika kwangu hapa na kafika kwa babake tangu juzi. Kwa hiyo tumemkaribisha sana, tumemtambua kama mdogo wetu na tutazidi kuwa naye pamoja kumtambua kama mdogo wetu mpaka sasa hivi ni ndugu yetu halisi. Ajisikie amani, ajisikie amani sana sana. Wamepokea dada zake, wamepokea vizuri. Tumempokea vizuri. Ni wengi sana, ndugu zake wengi sana. Kwa kweli tunajisikia amani kupata mdogo wetu kama huyo hapa tena. Tena tunashukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki mdogo wetu kwa jinsi alivyo sasa hivi anaendelea na sanaa, azidi Mwenyezi Mungu kumbariki zaidi, awe na aendelee kuwa na sanaa kama ya jina lile lile ambalo lilikuwa linaendelea la Kanumba, aliendeleze tu vile vile. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na tunakushukuru sana Mr. Julie Taxi kuweza kumwezesha mdogo wetu kumfikisha kwa baba yake hadi amefika kwa kaka yake kama hapa. Mimi tunakushukuru sana Julie, uendelee na moyo huo, Mwenyezi Mungu akutie moyo wa huruma zaidi, azidi kuzidishia amani. Tunashukuru sana Bwana Julie.
Asante sana.
Na tunakukaribisha sana Shinyanga, tunakukaribisha sana kwa Mzee Kanumba.
Na sisi utuone kama ndugu zako. Kwa kweli jisikie amani sana. Jisikie amani sana. Karibu sana.
Asante.
Asante.
Wewe mimi nakaa. Naitwa Susan Donald Mesha Kifumbuka Simbiti Kanumba. Kwa kweli ilikuwa ni majira ya saa 7 vile baba alitupigia simu, jamani kaka yenu amekuja, mje msalimie. Kwa kweli tulifika pale nyumbani, tulimkuta kaka yetu, kwa kweli tumefurahi sana. Yaani ukisikia ile furaha, unajua tulikuwa tumepoteza damu. Ila ukizingatia damu huwa haipoteki. Sasa ndio tumemkaribisha ndugu yetu hapa, The Great wa Tunamshukuru na kaka Julley kwa kweli amemlea, mwisho amemleta nyumbani. Kwa na Julley umekuwa ndugu yetu.
Natakiwa chanjo
Natakiwa
Nilikuwa ni kama mchana hivi kwenye saa 9. Mzee Chale katupigia simu hapo kwamba kuna kaka yetu amekuja kwa mara ya kwanza. Tukaondoka tukaenda kumuona. Kwa kweli tumefurahi sana na tunamkaribisha sana kaka yetu mpenzi. Ajisikie nyumbani. Yeye ndo sisi na sisi ndo yeye. Pia tunakushukuru sana kaka Julley kwa wema wako na upendo wako mkuu kwa kuweza kumlea kaka yetu hapa. Toka sijui akiwa chini chini hapa umemnyanyua mpaka amefika umri huu. Tunasema asante sana. Na wewe pia tunakukaribisha kwenye ukoo na tunakuomba kipindi cha mwezi wa 6 usikose.
Pamoja na Saladini pia na sisi.
Na Saladini asikose mtu yetu. Karibuni, karibuni.
Kama ifuatavyo, nadhani mnatuona kama tulivyo, nadhani mnatuona kama tulivyo. Huyu ni kakaangu ambaye anaitwa Daniel Charles Kanumba. Mimi kwa jina naitwa Simbiti Charles Kanumba. Nadhani kama umeona familia yote hii ni ukoo wa mzee Simbiti ambao ni jina kubwa ambalo ni langu. Kiukweli ni kwamba nimempokea kakaangu kwa furaha sana. Nadhani nampenda sana kakaangu. Napenda dada zangu, napenda ndugu zangu. Pia nawe kaka Julley, support sana kwako. Pia na Sara dada yangu pia namshukuru sana tena sana. Nadhani pongezi zake. Sina cha kumlipa zaidi.
Kwa sababu huwezi ukajua maisha ya Daniel au watoto wa Daniel watakuwaje huko mbele. Lakini akachonganishwa mwanangu marehemu mpaka hata ndugu zake akawachukia. Lakini huko mbele je, unafikiria nini kama mtu una akili? Wewe mzazi kwanza kuchonganisha familia na familia. Na ndio maana nyinyi, wewe umezaliwa mama yako mwingine, huyu mama yake mwingine, mama. Lakini kwa nini mmependana, mnafurahi? Kwa sababu ukoo, ukitaka uwe mkoo mzuri ni kupendana, muache kuchambuana tena. Kwa hiyo hilo mimi hilo na ushauri wazazi wenzangu. Kama una uke wenza, nenda na uke wenza. Lakini ni bora mpambane na mke mwenzio, lakini usiingize tena chuki ya kupambanisha watoto. Hilo kabisa wazazi wenzangu na waomba wasifanye hivyo. Wakina mama hata wakina baba kama wako wa hivyo waliache hilo. Mimi siko hivyo. Napendana na kila mtu, lakini watoto na heshimu waendelee kupendana. Na ndio naona watoto wangu wako hapa wanampenda Daniel, utafikiri yamezaliwa tumbo moja. Na kote mliko tembelea kama wamezaliwa tumbo nini?
Moja.
Moja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watoto Na malezi yangu mimi.
ya malezi yako wewe.
Sina ubaguzi, sijakataa mtoto tangu nifike hapa. Kuna watoto wa wanawake wengine nao wamekulia hapa, wako Dar es Salaam, wako sehemu nyingine.